Auctioned their son for money. And especially our young people. I want to address our young people because they are the ones who are watching this program. The Gen Zs are the new kid on the block. They are the pillar of the transformation of this country. They are the ones who opposed the finance bill. They are the ones who oppressed abduction and extrajudicial killing. They are the ones who are vowed to make Ruto a one term. One of the ways to make Ruto a one term is first to defeat him in Mbeere. It will be very sad if our Gen Zs and millennials who have been saying they want Ruto to be one term, then wapewe pesa kidogo na Soprano 500 waende wachague mtu ya Ruto. They'll betray the Gen Z cause, they'll betray the millennial cause, and they'll betray all of us. I am waiting to see how the Gen Zs, how the millennials will behave. I will be very saddened, extremely saddened, if our young people are given money and they forget that they are the ones who started telling us to help them make Kasongo a one term. They cannot abandon their own cause. The Gen Zs in Mbeere North, you have a responsibility to your fellow Gen Zs and millennials in the rest of the country to show that it is possible to make Ruto one term. So I'm calling upon our young people to turn up in large numbers. And I want to caution them. I've just been told that they are buying IDs for young people so that they don't go and vote. It is very sad if you sell your ID for 5,000, 2,000, and then you deny yourself a right to choose your representative who will determine your future and how this Mbeere North will be. So let me appeal to the people of Mbeere North. Please don't sell your IDs. See, once you sell your ID, you will not be able to vote. And that is what they are doing in our strongholds, like Muminji, where Karish is enjoying almost 100% voter affirmation. They are buying IDs. Here in Evurore, they are buying IDs. So let me appeal to our young people, the elderly, the women, the men, please don't sell your birthright. A vote is as important as your life because it determines how you live. So wacha nichukue nafasi niambie nyinyi msiuse kitambulisho yenu.
Hiyo. Okay, sasa mheshimiwa, kwanza nashukuru sana kwa sababu hii by election imekuja. Nasemekanaka kila kitu kinakuja kupatikane faida yake ama hasara yake. Hii by election imefanya vizuri kwa sababu hata imefanya ikakuleta hapa ukapata shida ambazo tunapitia. Nimefurahi sana kukuona ukitembea ukiangalia muguka ambayo hiyo ndio tunatumia hapa kama green gold kwetu.
Yes.
So kwa sababu vile tuna kusupport as in hii election by election, vile tuna push to Mheshimiwa Karish apite, inaonekana pia tuna nafasi mzuri sana. Hivyo ndio pia wewe ukisimama kuwa rais tutakuunga mkono na upite na kura ambazo zitashangaza Kenya mzima.
Ndio.
Sasa nafikiria umetembea hapa vijijini ukaona kuna shida ambazo zinatusumbua sana kama stima zijatembea, stima ziko kwa wingi. Kuna mahali barabara si mzuri. Vijana wengi ukiangalia zile kazi tunafanya hapa ni kama za bodaboda, so tunasumbuliwa na barabara. So nina imani kana kwamba kwa sababu God willing utakuwa rais wa hii Kenya. Nina imani umeangalia hizo mambo na utakuja kututatulia.
Kabisa.
Yeah.
Mimi niko na imani ya kwamba Mungu akinijalia nitasimama kiti cha urais na Wakenya wataniunga mkono. Na hasa vile nimeona hapa Mbeere North, hao wote ni watu yangu, watanipigia kura.
Yeah.
Nimepata nafasi nzuri sana kuelewa Mbeere. Shida ya kwanza ni mambo ya stima. Ile boma zote nimeingia kuna iko na stima. Hii milioni 600 Kasongo amemwaga hapa, tumefanya hesabu, ilitosha kuwekea kila Mbeere stima, kila mtu akuwe na stima yake, kuliko kutumia pesa hapa kuhonga watu. Nasikia shida iko kubwa ya barabara. Hizo barabara ya Gikuyari kwenda mpaka Ishiara, Kasongo alipromise watu ya Mbeere, hakuna kitu inaendelea. Hizi barabara ni mbaya. Sasa nimesikia akina Ruku akisema msipochagua mtu ya serikali hakuna development. Ruku amekuwa kwa serikali mwaka 3. Kwa nini hii kazi haijafanywa? Hiyo ni uongo. Kwa sababu si alikuwa hapo. Kwa nini haikufanywa? Kwa nini sasa itafanywa saa hii? Unasikia?
Mambo ya maji, hii water project ya irrigation ya Kanyambora ilianzishwa na Sicily Kariuki. Ruto akakuja akaanzisha tukiwa naye hapa kama rais, na ni ukora mtupu kwa sababu mifereji imewekwa lakini hakuna intake. Njia ya kujenga maji unaanza na intake, unateremsha mifereji. Sasa hii ni mifereji inaanza ikielekea kwa intake. Ni ukora tupu. Unasikia? Mambo ya maji ya kukunywa, ile kazi iko hapa ni ile Kivuti alijaribu akiwa mjumbe, ile stima iko ni ile JB alijaribu akiwa mbunge. Mambo ya maji ya kukunywa na ya kulima, William Ruto alisema within 6 months akichaguliwa rais atajenga damu ya Kamomo. Haijaanza mpaka saa hii, haiko kwa budget. Ni ukora ati ya kwamba mkichagua huyu mtu ya UD ati hiyo damu itajengwa. Hiyo yote ni uongo, kwa sababu ile maneno yote rais amesema Kenya, kila mtu anajua ni uongo. Umesikia juzi anasema ati atafanya Kenya ikuwe ati kama Singapore. Sasa Wakenya wanacheka. Hii mtu within 3 years ameharibu Kenya, imeisha. Amekuja alikuta masomo tuliletewa na Mwai Kibaki, ameharibu. Januari hii watoto ya secondary wataanza kulipa school fees. Secondary school education ililetwa na Uhuru Kenyatta, ameharibu. Primary education tuliletewa na mzee wetu Mwai Kibaki. Hiyo pesa hakuna ya capitation. Hiyo pesa ndiyo anapatia Kindiki kuzunguka kuhonga watu. Mambo ya Linda Mama ililetwa na Uhuru Kenyatta. Akina mama hapa wakienda kujisaidia wapate mtoto hawapati usaidizi. Biashara ameharibu, mambo ya muguka ameharibu, mambo ya miraa ameharibu, mambo ya maembe ameharibu. Within 3 years ameharibu Kenya. Sasa naambia Wakenya ati apewe nafasi, ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Huyu Ruto mkimpatia nafasi nyingine, hii Kenya itakuwa kama Somalia. Labda hii S aliona kama ni Singapore lakini ni Somalia. Unasikia? Sasa hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu, hajafanya huko kwake. Lazima uende na helicopter, huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa senator mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya. Ati anakuja kuambia Wabere atawaletea development. Wabere hapana, watu wajinga. Mambo ya Ruto na serikali ni uongo mtupu. Ile development itapatikana Mbeere, itapatikana kukipatikana mjumbe wa opposition. Huyu Gitonga Mukunji, mjumbe wa Manyatta, peke yake ndio anapinga William Ruto. Kwake barabara inaendelea. Hiyo ndio dawa ya William Ruto. Anafanya kazi pahali anapingwa. Ukienda Nyanza pahali alikuwa anapingwa na hakupigiwa kura, barabara za lami zinaendelea, stima inaendelea, maji inaendelea. Dawa ya hii Kasongo ni kupingwa. Ukimpinga analeta maendeleo. Sasa mimi naomba watu ya Mbeere, when there was a problem in this county ya abduction, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Finance bill, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Mambo ya Muguka ilipopangiwa na mtu anaitwa Owen Baya na ni mtu ya Kasongo, atiambie watu ya pwani wabane Muguka isiende coast, Mukunji ndio alipinga, ndio hiyo maneno ikakuwa cancelled. Sasa wale wengine wote, Karinda, Mundigi,